Mradi wa kuanzisha kiwanda cha kusafisha mafuta katika kaunti ya Lamu umeibua mijadala miongoni mwa wakazi na viongozi wa jamii, huku wengi wakisema hawapingi uwekezaji huo bali wanataka kushirikishwa kikamilifu katika utekelezaji wake.
Isipokuwa tuhusishwe kikamilifu, tukae chini juu ya meza, sisi kama wanati wa Lamu tuhusishwe kikamilifu kwa hali ya juu kabisa, na sisi umradi sisi hatupingi.
Wanasema ushirikishaji katika utungaji wa sera na maamuzi utahakikisha jamii inanufaika na mradi huo. Kulingana na Athman Mohamed Abubakar, amesema vijana wa Lamu wanaunga mkono maendeleo, lakini wanataka viongozi kuwahusisha katika maamuzi yanayohusu mradi na kuweka wazi jinsi wananchi watakavyopata manufaa kutokana na mradi huo.
Tunafurahikia kwa huu mradi unaotaka kuletwa katika mji wetu, lakini tungependa kutanabahisha ya kwamba sisi kama wanajamii, sisi kama youth elders tuko pamoja nao, tunashirikiana katika hili jambo. But as always when projects come, our leaders wako na umuhimu kushirikiana na sisi katika kutuhusisha katika mambo haya. So tunaupokea mradi huu, lakini tunahitaji responsible leaders wenye watatuhusisha katika jambo hili.
Kwa upande wake, Mohamed Talib amesisitiza kuwa hakuna maendeleo yanayopaswa kufanyika bila kuwashirikisha wananchi ambao ardhi zao ndizo zitakazotumika.
We fully support this project, but we say no development should come at the cost of the people who have safeguarded the land for the longest time possible.
Vijana hao pia wanaitaka serikali kuhakikisha angalau asilimia 70 ya zabuni zinazohusiana na mradi zinatolewa kwa wakazi wa Lamu, wakisema hatua hiyo itachangia kukuza uchumi wa eneo hilo na kuongeza ajira kwa wenyeji.
Render my suggestions or rather proposals. Number one, that 70% of the job opportunities, either skilled, semi-skilled, and skilled, should be reserved for the indigenous Lamu community to benefit them. Secondly, we love the local business participation to be at top notch, from supplies and contracts and other logistics which are related to the oil refinery.
Kwa upande wake, Haula Islam ameitaka serikali kujifunza kutokana na yaliyotokea katika mradi wa Lapsset, akisema wakazi wengi waliahidiwa ajira na fursa za kiuchumi, lakini hawakunufaika kama ilivyotarajiwa.
Mi ningependa kusema ya kwamba hii project inayokuja naomba tusiregelee yale yaliyopita. Lapsset ilikuja tukafundishwa ndio, lakini tukarudi majumbani bila kazi, bila bazi.
Aidha, Haula amesisitiza kwa safari hii ahadi zote zitakazotolewa zitekelezwe kwa manufaa ya wananchi wa Lamu. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka Mombasa, mimi ni Alishe Dodo.